Na nimekupigia nikupongeze mganga wangu. Kazi yako ni nzuri, bibi alirudi nyumbani.
Bibi mgani?
Kwani si ni mganga wangu si ulinifanyia ile kitu ndo nakwambia nafurahi sana manake bibi amerudi.
Ni nani? Hebu angalia namba vizuri. Mimi ni mtu wa, mimi ni Mkristo.
Ah, that was a good one.
Yo yo, what's up, mambo vipi? Kama kawaida jina halijawahi badilika. Niite Rashid Abdallah, ama ukipenda niite Director Rashid. Na kama kawaida ni kile kile kipindi ambacho na kienzi cha uchokozi tu. Yaani hakuna kitu kubwa, ni uchokozi tu. Na leo katika barawanja la akili yangu yani katika mawazo yangu nimefikiria nitaguess tu namba randomly kama last time, alafu huyo mwenye nitakuwa nampigia, nilikuwa ninasahau, sipendi kuambia. Napenda mjionee. Sasa kama kawaida twende nalo. Twende kwa inategemea huyu mtu tukienda naye vizuri hatutatafuta mwingine. Kidogo tutaona tu venye nakwenda, au sio? So hapa nitakwenda kuguess 0712, 0722. Hii 12 naipenda sana. Hapo iko sawa. Twende nalo tusikie. Alafu hii mikono yangu na bahati, nikifinya tu kidogo ni mrembo. Halo. Unajua bibi yako hapa kando, akisikia hizo vitu naweza shikwa ko sasa hivi. Nastaki kesi.
Bado.
Halo. Nilikuwa tu niko na swali. Nilikuwa nataka kujua ulisema nichinje mbili nizike moja ama?
Eh?
Ulisema ni chinje mbili nizike moja.
Nilisema nini?
Ulisema nizike, sikumbuki. Wajua masharti ya waganga saa zingine huwa yananichanganya kidogo. Ilikuwa nizike mbili ama nizike moja nichinje mbili? Nikumbushe tu, nataka nijue ni gani nachinja, gani nazika. Halo? Halo? We? Huyu ameshtuka. We? Huyu ameogopa hata kunijibu. Maskini, namhurumia. Lakini wacha tugesi ingine. Wewe ni uchokozi tu. Mi sina issue na mtu. 0714 33 25. Acha nifute hizo, mmesikia mweza piga mtu akisikia na wajua wake wewe maofisi mko nakuona Jemo Kevo nyote na mnangoja tu hiyo namba naisema hapa, alafu msikie halo, nyote mtajaribu kumpigia subutu, sizisemi saizi. 07 12 33 hizo zingine kama wewe ni fisi kweli au utapata. Ndio naweza gesi hivi, kumbe niweka namba ya budangu alafu nimwambie nichinje gani nini?
Mama mwema.
Halo?
Halo. Eh.
Nilikuwa nataka unikumbushe tu, ulisema nichinje mbili nizike moja ama nizike moja nichinje mbili?
Ate.
Nilikuwa nauliza.
Eh.
Unajua masharti yenu saa zingine waganga huwa yananichanganya. Ati nichinje mbili nizike moja ama nizike moja nichinje mbili, ilikuwa gani hapo?
Ene wewe leo.
Eh?
Leo.
Si wewe ni mganga?
Sema baba.
Ati?
Ate.
Kwani si ule mganga Manake kani machozi ya ninio ya simba nilitafuta.
Muganga wa ndũ.
Ati?
Muganga wake. Muganga wake.
Sio uliniambia nichinje mbili?
Ndwe. Naye.
Wa? Sasa basi nitabahatisha tu nitachinja yoyote. Halo? Wa? Mazee mtanisamea bure wa Kenya. Mimi ni content tu na uchokozi tu wala. Watu nimeambiwa shindwa shindwa nini. Hapa wacha tupigie mwingine kwani iko nini? Wacha watu wafurahie. 07 hapa mi ni hustler tu, mi ni kijana na hustle. 07. Oh, nilisahau kidogo niziseme tena. Mafisi mko wengi hapa najua. 41. Twende. Sijaelewa by the way mtu amesema nini. Wale ambao mmeelewa mtanielezea hapo chini.
Hakika nambari uliyopiga haitumiki.
Sawa. Acha tujaribu ambayo itatumika. Twende na hiyo.
Hello.
Halo, nilikuwa nataka tu unikumbushe, ulisema ni chinje mbili nizike moja ama nizike moja ni chinje mbili?
Nini ya?
Unajua waganga pia saa zingine nikumbushe tu manake machozi ya simba nilitafuta lakini hapa hawakuchinja ndo nimesahau. Nilikuwa nichinje mbili nizike moja ama nizike moja nichinje mbili.
Wewe unaongea nani kwanza?
Si ni Zainabu wa Zanzibar mganga. Zainab. Nikumbushe tu manake sipendi kukosea masharti ya waganga. Last time nilikosea kidogo miguu yangu ilifura kweli yani.
Shinda na shindikania huko.
Niambie tu nichinje ngapi? Halo? Hello? Okay basi nitachinja moja nizike moja. At least ikuwe moja moja hapo nisiteseke. Wakenya mnaogopa uganga hivi na Nairobi kila mahali hizo mastika za waganga zimejaa. Kwani wa mnaenda kwa kina nani? Oya, wacha tumalize. Na kama kawaida tujaribu ya before tumalize, acha ya mwisho tu. Afu nipata na mganga kweli. Do, mimi nitafanyaje mimi jamani? Sawa.
Hello?
Halo? Mganga nimekupigia kazi yako ni nzuri. Bibi alirudi nyumbani.
Eh?
Na nimekupigia nikupongeze mganga wangu. Kazi yako ni nzuri, bibi alirudi nyumbani.
Bibi mgani?
Kwani si ni mganga wangu ulinifanyia ile kitu ndo nakwambia nafurahi sana manake bibi amerudi.
Ni nani?
Kwani si mganga Chantel?
Si hapana.
Na mbona bibi alirudi?
Tukujui yake. Kiramnamba.
Ai, wewe si hata kuku ya purple niko nazo mingi za hiyo kazi nitakuletea pia.
Hapana, pole.
Asante, bibi alirudi, tufurahie pamoja, nitakutafuta tuchinje zingine.
Kwani unataka wapi?
Mimi si ni wa Bungoma.
Pole, mimi niko TMT.
Unarogea wapi ati?
Bomet.
Una si nilikuja huko ukanifanyia hiyo urogi.
Sa pole basi, pole, mimi sifanyangi hiyo kazi.
Ai! Chantel.
Kwani nini bana?
Kwanza niko na rafiki yangu akona shida ya kazi. Na mimi nikamwambia mganga ni mmoja. Wachana na hizo vitu zingine zote. Wachana, mganga ni na ni wewe. Kwa hivyo nitamleta hapo, utamfanyia tu ile bei yangu, sawa?
Pole. Mimi sifanyangi hiyo kazi, mimi si mganga.
Hey. Sasa unakataa kazi. Imagine nini pesa Chantel?
Hebu angalia namba vizuri.
Haya. But nitamleta.
Mimi ni mtu wa, mimi ni Mkristo.
No?
Mimi ni Mkristo.
Hata mimi si ni Wa, oye. Wa. Kitu ni ujinga. Ai, mimi sipigi mwingine tosha. Oya, kama mjatosheka leo nisameni bure bana. Acha huyu, acha nimpigie nimwambie wewe samahani nini na nini. Unajua lazima niwapigie baadaye niwaambie ilikuwa wrong number. Ndio watu wasisikie vibaya. Bye.